Habari ya kutwa nzima ya leo, mtazamaji wa EATV, karibu tukufungulia kurasa upate machache kati ya mengi yaliyotufikia kwa hii leo. Tuanze kwa kupekulia kurasa kwa hili. Baadhi ya madereva wa vyombo vya moto wameiomba serikali kupitia wakala wake wa barabara mijini na vijijini kuziba shimo lililopo katikati ya makutano ya barabara za chuo cha kodi ambalo wamesema limekuwa likisababisha ajali mara kwa mara. Wakizungumza na EATV, madereva hao wamesema wamekuwa wakishuhudia ajali za mara kwa mara zinazotokana na madereva kukwepa shimo hilo, hivyo ni vyema serikali ikafanya jitihada za haraka za kuliziba shimo hilo.
Linatuathiri, linatupa gari, linasababisha ajali ya tena, yani linakera kweli kweli. Kama ingewezekana wakubwa waangalie, watufanyie mpango warekebisha maeneo haya. Yani athari kubwa ni ajali nyingi, sababu kuna madereva magari wengine wanakwenda mwendo kasi, wakishakwepa na kuletea wanakuletea gari.
Unajua ukiliingia shimo hili tairi bajaji tairi moja mbele, likiingia shimo zaidi bajaji foko pini na pini inaweza kabinjuka.
Mamlaka ya barabara waje waangalie waone wanafanyaje. Ili shimo ni hatari sana, kwa sababu mara nyingi ajali zinatokea hapa, tunaziona, na mimi kijiweni kwangu ni hapa.
Tuendelee na kurasa. Wafanyabiashara wazalishaji wa bidhaa za misitu vikiwemo vibao vya mbuzi, miko, fimbo na machanuo katika halmashauri ya wilaya za Chalinze mkoani Pwani wamelalamikia kitendo cha maliasili kuwabana pindi watokapo porini kutozwa ushuru mkubwa ukitofautisha na mizigo waliyobeba. Wakiongea na EATV, wajasiriamali hao wamesema hali kwa sasa imekuwa ngumu kwao kutokana na maliasili kuweka sheria inayowabana sawa na wafanyabiashara wakubwa wa magogo.
Watu wengi wa maliasili kwanza hawafanyi kazi kwa sababu ya kuiwakilisha serikali. Wanafanya kazi kwa matakwa yao wao na maslahi yao wao binafsi, lakini kwa kutumia nguvu ya serikali. Yaani hilo ndio changamoto kubwa, kwa sababu unahitaji wewe kupata ima ushauri wa maliasili au kupata mwongozo wa maliasili kwenye utendaji wao. Maliasili hawawezi kutoa ushirikiano sahihi.
Kwa na shauri serikali, yaani maana yake sisi kama tukiwa tunawalinda wananchi wetu, basi hebu tujaribu kuondoa sheria ambazo zile ambazo zinazoweza kuwakandamiza. Yaani maana yake tulegeze kidogo sheria ili kwamba hata hawa wanaofanya kazi ndogo ndogo wasiweze kukimbia kulipa ushuru.
Tumalizie kurasa kwa hili. Wakazi wa Salasala Magengeni jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuijenga barabara hiyo ili kuondokana na usumbufu unaojitokeza kwa watumiaji wa barabara hiyo. Wakizungumza na kurasa ya EATV, wameelezea kuwa ubovu wa barabara hiyo unasababisha kero mbalimbali ikiwemo ajali za mara kwa mara.
Kwa kweli adha ya barabara hii imekuwa ni changamoto ya miaka mamiaka. Alikuja Halima Mdee akatudanganya hapa atatujengea barabara, akaondoka. Kaja huyu Gwajima na makaravati anayo, katudanganya. Hii barabara tuliambiwa iko kwenye mfumo wa lami, lakini huu ni mwaka wa 15 sasa hivi hakuna chochote.
Mimi kama mtumiaji wa barabara hii ya Salasala, barabara kweli ni mbovu, imechimbika, yani haipo kwenye ubora. Walitutengenezea lakini ndio hivyo, imeshaharibika. Sisi tunapata tabu, wakati mwingine mpaka tunadondosha abiria.
Kama atapatikana mtu wa kututengenezea hii barabara itakuwa ni afadhali sana, muhimu. Watoto wa shule wanapata shida, wengine tunasoma kule Salasala mlimani kule. Sasa mtoto mdogo wa miaka 4 5 hawezi kuyavuka yale maji, lakini barabara mbovu.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuitazama kurasa hapo kesho, lakini kwa niaba ya walioshiriki kuandalia kurasa, jina langu ni Donald Mtani. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa Tinga namba 1 kwa vijana, EATV.
Kurasa.